Mtu mmoja amefariki dunia jana wilayani Hai mkoani Kilimanjaro kwa hitilafu ya umeme wakati akijaribu kujiunganishia umeme kinyemela bila ya kuwapo mafundi wa shirika la umeme nchini, tukio ambalo linadaiwa kufikisha idadi ya watu 18 waliopoteza maisha kwa vitendo hivyo mkoani Kilimanjaro katika hatua hizo za kujiunganishia umeme kinyemela kwa kipindi cha mwaka uliopita. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Kilimanjaro Bwana Alois Mndolwa amesema hayo wakati akifanya ukaguzi kwenye nyumba ya Bi Selina Valeriani wa kijiji cha Narumu wilayani Hai aliyefariki dunia baada ya kupigwa shoti ya umeme ambao alijiunganishia kinyemela kwenye nyumba yake.
Watu zaidi ya 18 wamekufa kutokana na madhara ya nini? Ya wizi wa umeme. Kwa mpaka sasa hivi tulipo hapa tunaendelea na hizo operation na tunawatangazia kabisa wananchi waache, na tunawaomba wale wote ambao wanatumia umeme usivyo halali kinyume taratibu waache, kwa sababu tutawakamata na sheria zitachukua mkondo wake.
Kaka wa marehemu Akwilini Valeriani amesema alipofika nyumbani kwa dada yake alimkuta ameshapigwa shoti ya umeme, kisha alishirikiana na wananchi kumpeleka hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini kabla ya kuanza kupatiwa huduma dada yake alifariki dunia.
Alikuwa anafua nguo, kuanika nguo, akashuka na umeme akadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, akamchukua akamrudisha kwa pembeni, akawa hajasimia, akamwahi, akasema tumchukue, akamwaisha nani hospitali ya Mission. Pale Mission, kufika pale Mission ndio alikata roho.
Akizungumza katika eneo la tukio, meneja wa TANESCO wilaya Hai James Chinula amesema katika wilaya hiyo hususan maeneo ya vijijini kuna matukio mengi ya vifo vinavyotokana na umeme ambao watu wamejiunganishia kiholela, lakini vimekuwa havitolei taarifa.
Matukio haya yamekithiri sana huku Mgombani, na kwa kweli watu wengi wanapoteza maisha na mara nyingine wanazika tu kimya kimya bila hata kutoa taarifa. Lakini tunawashauri wananchi waje TANESCO walipie service line, na sasa hivi gharama imepunguzwa sana. Serikali imezingatia hali ya wananchi, imepunguza mno gharama za kulipia service line. Kwa huku wilayani ni shilingi 100,000 tu na elfu 77.
Nikiripoti kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.